Milioni 600. Juzi kati tumeona na kina Davido, lakini ametoka ameenda zake Lagos kumfuta machozi Jux.
Kumfuta machozi.
Wewe hujiulizi, wana urafiki wao mwingine, na kwamba Zuchu haja
Urafiki mwingine huu ambao sasa ndo tupe kodi huo urafiki wao.
mkiwa wakubwa mtafahamu, lakini wana urafiki wao mzuri tu,
Lakini kwa ujumla ni kwamba Jux na Diamond wana urafiki wao mwingine
wana urafiki wao mwingine in smart way kabisa.
tofauti na huu tunaouona.
Lakini Damai, mimi kinachonishangaza zaidi, kwa nini Diamond is like hataki kumexpose international Zuchu kama ni mpenzi wake?
Ndio.
Kwa sababu wa Nigeria walivyoona Diamond yupo karibu na Diana, wakamwataki Diana na kumwambia kwamba utamweleza nini Fantana? So means kwamba wao wanaelewa kwamba Fantana ndo mpenzi wa Diamond, lakini hawajui, wanajua Zuchu ni msanii, maybe naweza kusema hivyo. Wewe jamaa unasemaje?
Salamu ziende kwa Zuchu tu, mdogo wangu, mtoto anti yangu. Mapenzi na kazi vitu haviendani. Nimeshamshauri mara nyingi, na kiukweli Nigeria hawamfahamu Zuchu to that extent, wanamfahamu Fantana. Na Zuchu akae atafakari vizuri kuhusu muziki wake. Narudia mpaka nahisi atakuja kujisikia vibaya Zuchu, sipendi. Ila naongea kwa mara ya mwisho mwisho. Akae vizuri, atafakari kuhusu muziki wake, atafakari kuhusiana na maisha yake, ya familia yake. Kwa sababu kuna habari nyingine naambiwa Zuchu sasa hivi anamkataza mama yake Khadija Kopa kupiga show za aina fulani, show za maeneo fulani. Na ukiangalia ni show ambazo zilimsomesha Zuchu, zilimkuza Zuchu. Mpaka leo hii amefahamika, ametangazwa na kina Diamond Platnumz. Kwa hiyo angejikita tu kuboresha maisha yake na ndugu zake na mama yake, ujenzi na kadhalika, angekuwa binti mzuri zaidi. Ni binti mzuri, lakini angezidi kuboreka.
Na nyumba inaendeleaje nyumba mpaka sasa hivi?
Sawa,
Nyumba ilikuwa inajengwa wakati wamegombana. Sasa walivyorudiana sijui kama aliendelea. Tafanya tafiti.
sawa, tubaki kwenye ya Nigeria bwana. Ndoa ya Jux na Priscilla ilianzia Dar es Salaam, mambo yakawa ni mengi sana. Lakini taarifa ya kwanza tuliambiwa kwamba Priscilla amekubali kubadilisha dini na kuwa Muislamu na tukatajiwa mpaka jina. Lakini Nigeria tumeona mambo yamekuwa tofauti bwana. Ndoa ya kimila, mara ndoa ya kanisani tena, watu wanajiuliza huyu Jux kafungishwa ndoa, binadamu wa kwanza kufungishwa ndoa tatu tofauti.
Unajua jambo la dini ni muhimu, lakini kufunga ndoa ndio muhimu zaidi. Wajua ukisema dini ni muhimu, lakini ndoa ndio muhimu zaidi, kwamba wanakuwa mwili mmoja tayari wameshaoana.
Ndio ndoa ya Kiislamu na Kikristo kwa wakati mmoja.
Sasa hapo sasa ninachofahamu kuhusiana na mama yake Priscilla, yule mama ni mlokole, mlokole kabisa pase. Imekuwaje? Hata mimi nimeshangaa kuona ndoa ya Kikristo ndoa anayofunga, na ile waliofunga Jux na Priscilla ni ndoa ya Kikristo. Mimi jambo ambalo naona Mungu asimamie tu kwa kweli, lakini ile ni ndoa ya Kikristo na wengi tumeshangaa, lakini hali halisi ndio hiyo. Wajua familia kipindi kama hiki wanakuwa na mambo mengi, mengine watapenda kuyatangaza, mengine watafanya siri, lakini vitendo ndo vitayaweka bayana. Kwa mfano, Priscilla tayari ni mjamzito, familia haisemi kitu. Kwa hiyo mpaka miezi itakavyozidi kwenda tutamuona Priscilla tumbo linazidi kuwa kubwa, kwa hiyo tutapata wenyewe kujua what is what. Yeah. Lakini hivyo ndivyo nadhani wameamua tu, kuna mambo waseme, kuna mambo wasiseme. Mtazame juzi Nasibu ameenda Nigeria, Lagos. Habari zimekuja nyingi za kina Diana, za kina nani na nani na nani. Though ndio tabia za kaka zetu, hatuna jinsi, lakini hivyo ndivyo. Na sitaki kuamini kwamba kaondoka pakavu. Ngumu sana.
Hutaki kuamini kama kuondoka pakavu Nigeria.
Mtanisamee, ngumu sana.
Watu wanasema hiyo ndo sababu ya kumwacha dada bwana kwenye ile safari.
Hapana, dada bwana, dada ana kesi zake nyingi sana.
Ana kesi zake nyingi sana.
Sababu sio hiyo kwamba watu wanahisi kwamba Diamond alimwacha kwa sababu kule aliona atabanwa banwa, hatakuwa huru kufanya vitu vyake.
Zuchu kumbana Diamond Platnumz ndio kawaida yake. Tuliona hata kwenye sherehe ya Jux ya hapa Bongo walipoalikwa, Diamond alikuwa anabanwa na Zuchu mpaka Diamond mwenyewe kuna wakati kama akawa anamkwepa. Lakini kilichofanya mpaka Zuchu hajapanda ile ndege, kwanza tunaweza kusema ni wivu wa mapenzi uliopelekea mpaka Nasibu akamwambia bwana, ndege yetu imejaa. Imagine.
Serious, akamwambia ndege imejaa.
Ndege, of course aliambiwa ndege imejaa, akaambiwa nafasi hakuna.
Ndege imejaa.
Mimi sijajua ni malezi au ushamba wangu au nidhamu yangu. Mwanamke ambaye unajiheshimu, kuna wakati achia, sema hii safari ya wanaume, ngoja nimwache mwanaume aende. Ikifika wakati sema hii safari nikiitazama kweli na mimi nafaa kwenda. Na pia mtazame partner wako, ile expression yake, face expression yake ile expression yake inaweza ikakupa majawabu, yakakusaidia usiaibike. Ndio maana leo hii nampenda sana Zuchu, napenda sana nyimbo zake, lakini imagine ameshona magauni matano alafu Nigeria hajaenda, kashashona hajaenda.
Mpaka sare alisha hatari.
Na ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia msanii ambaye angeamua kuteke flat nini ta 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 yuko Lagos, lakini imebidi asiende. Na kingine inaonyesha ni hasara ya kujihusisha kwenye mahusiano na bosi wako, haswa mahusiano yasiyo rasmi. Kwa hiyo wanawake, bado mimi sichoki, naendelea kuwaasa na nawaasa kwa sababu nakumbuka kabisa mimi nilianza kazi nikiwa binti mdogo sana. Kwa hiyo sisahau njia nilizopita na zilinikomboa, na mimi nawakumbusha usiwe na mahusiano na bosi wako, baki mpaka wakati ule muafaka. Ukipata kijana wako mmoja mkaelewana tena official, tulia naye huyo huyo. Mambo ya kujichanganya changanya yana hasara kubwa. Na ukimzungumzia Zuchu leo unazungumzia mwanamuziki ambaye yuko hatarini kwenye kazi yake ya muziki kwa kile kinachoendelea kwa sasa. La kwanza, anaweza akaachana na lebo yake iliyomfanya tukamtambua. Pili, akakosa amani ya moyo, akaachana na mwanaume wake. Tatu, akapata hasara ya maisha. Huenda akapata faida, lakini kwa awali lazima aanze kupata hasara. Kwa sababu mpaka kuanza kujijenga upya yeye kama yeye ni gharama na vinginevyo, uvumilivu, nyumba haikaliki, kubwa la maadui Mama Dangote kila siku anatikisa nyavu. Bwana asikwambie mtu, kuzaa ni jambo jingine.
Ni hatari.
We mtu akuletee masahara kwa mtoto wako utaweza?
Hapana.
Eti bibie we utaweza? Kuzaa ni jambo jingine.
Nasikia watu kila saa bwana wenzako waolewa we huwa. Ule wimbo
Nasikia
Kila
bwana wanasema pia kuna namna
unahusu.
na wimbo na maneno ya kutisha, wenzako waolewa, mbona wewe uolewi? We sijui uwezi usafi, sijui uwezi. Inatisha. Inatisha sana. Lakini inapotokea wewe huelewani na mama yake, huelewani na dada yake, na yeye yuko mazingira hayo hayo, anaona atatunga nini? Atatunga nini Nasibu? Sasa tunga wimbo
kila anachokiona.
Na kuna
anachokiona.
msamiati unasema uelewani na wakwe.
Kwa hiyo mtihani mkubwa. Naam.
Nigeria umeiona shughuli Dar es Salaam inakuja. Hebu ambie bwana.
Tarehe 28 jamani, mishono mje hapa Maimartha Design. Na unaambiwa tarehe 28 mchango wa harusi ya Jux 500,000. Sasa piga mahesabu. Kushona nguo yako ya kisasa Maimartha Design bei gani? Mchango hakikisha umechanga kwenye shughuli ya Jux ya tarehe 28 500,000. Na unaambiwa kwenye shughuli ya Jux inakuja ndege. Huwa lazima ukiwa unataka kwenda Nigeria au ukiwa unataka kutoka Nigeria kuja Bongo, lazima usimame kidogo Kenya, ubadilishe ndege ndio uje hapa. Inatoka ndege moja kwa moja kutoka Nigeria. Jamani, Jux ameoa.
Jux ameoa.
Lakini Damai hapo hapo nasikia bwana, hata safari ya Nigeria ilikodiwa ndege ya watu wote kutoka Dar kwenda Nigeria, lakini Diamond bwana nasikia akawaficha watu ili waonekane ile ndege wamekodi yeye na Ommy Dimpoz.
Ndio. Sasa sio kuwaficha tu. Hadi Zuchu aliambiwa imejaa.
Na nasikia wakakataliwa kabisa kurekodi mule ndani ya ile ndege.
Kuwaficha watu nini? Alikuwa na rekodi ya Ommy Dimpoz kidogo.
Yani wale watu wengine wale kina Noel nani, watu wengine ambao hatujawaona kwenye ile ndege,
Watu wengine. Inasemekana.
kaka aonekane kakodi yeye.
Sasa unaambiwa ilivyoenda ndivyo ambavyo itarudi nyingine kutoka Nigeria mpaka Bongo. Unaambiwa humo ndani waziri wa sekta husika ya burudani anakuwepo, wa Nigeria wa uhakika, wapopo mpaka wapopo tena, mastaa, wanamziki, sijui nikwambieje. Jux, umejua kutuvua aibu mdogo wangu, umeoa.
Kawa. Kawa.
Jux kaoa. Alafu unajua Jux ameoa kwenye familia ambayo tayari ni mastaa. Yaani niliokuwa nawasikia wote na kuwaona na kutamani hata kuona waki hang out na Watanzania, niliwaona kwenye harusi ya Jux. Kina Rita, kina Vicky James, wote niliwaona. Na unaambiwa Davido huko katangaza kabisa takuwa Tanzania kwenye harusi ya Jux. Jamani, mna nini tena ndugu zangu, na nyie muoe.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.